Papo mahala tujirekebishe. Mimi nimesimama ni katibu kijana tu. Wapo wazee wangu mnaweza mimi nikawa mjukuu wenu. Wapo wazee wangu mimi nikawa mwanenu. Sasa kama mimi kijana nashindwa kutambua yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, basi mimi naweza nikasema ukiwa kijana mnafiki, utapokuwa mzee utakuwa mchawi. Wapo, lakini kuna vijana wa makini, wachapakazi na wanaelewa nini wanachokifanya. Ndugu zangu, tubadilike. Ndugu zangu, tusimame imara, tusonge mbele. Tulipoteleza tusipoangalie, tusonge mbele sasa. Wote ni wanamkungwe, tuna haki ya kuwaletea huduma ya kijamii kwa maslahi ya taifa letu. Na mimi niseme kupitia ofisi yangu ya chama na viongozi wangu, CCM tutasimamia hatua kwa hatua kuhakikisha wanamkungwe changamoto zenu kwa muda na wakati zinafanyiwa kazi. Ndugu zangu, niwaambie Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wa CCM amerudi jana kutoka nchi za nje, amekutana na wafanya biashara, amekutana na viongozi wa serikali, amekutana na Watanzania, lakini hakurudi mikono mitupu. Katika watu tuliojaliwa katika safari yake ni wana Kigoma. Piga makofi Mama Samia Suluhu. Mama Samia katika anashuka uwanja wa ndege wala Dar es Salaam, wakamwambia mama, sema kidogo. Tena wamempokea kwa bashasha zote wana Dar es Salaam. Mama akasema nimekuja na mambo mazuri, sio tu mwendo kasi yale mabasi yana, tupo kwenye mpango wa kuleta hata mabasi ya umeme ya kwenda kasi. Pigeni makofi mama. Lakini sio tu hapo, uwanja wa ndege wa Kigoma utatengenezwa, upo kwenye mkakati, mipango inaendelea. Sasa kuna mtu mmoja wakati anakuja ananiambia, sasa kitengenezwa uwanja wa ndege mimi nafaidika na nini? Nikamwambia huna akili wewe. Hivi ndege ikiingiza mapato sinaingia serikalini? Hivi vituo vya afya vinajengwa na hela baba yake mzazi